Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji mpendwa wa Tumaini TV, karibu katika kipindi Tumaini 33, jarife la Tumaini Media. Sina shaka hujambo popote ulipo na unatusikiliza vyema kupitia masafa ya FM 96, kupitia kingamuzi cha Azam channel 470 na pia katika mtandao internet, ingia YouTube utatupata kupitia Tumaini_TV. Niwe radhi sana, maana wakati mwingine unafanya kazi redio muda mwingi, kwa hiyo wakati mwingine unajiziuka. Lakini pamoja nami studioni wakati huu ni Padri Paul Sabuni Mboje, paroko wa parokia ya IPTL Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kama kawaida katika kipindi hiki ambacho dhima yake ni utume wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa miaka 33.
Mboje.
Tunazungumzia tangu alipozaliwa kutoka tumbo la Mama Bikira Maria mpaka alipomaliza utume wake, kwa maana ya mateso, kifo chake na ufufuko wake, hatimaye kupaa mbinguni. Umri huo pia unaturejesha sasa kwenye mafundisho yanayotokana na Biblia Takatifu, Biblia ya Kikatoliki, kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha mwisho katika maandiko hayo. Basi kabla tujaendelea mbele, mtazamaji mpendwa, tuanze kwa sala. Karibu baba.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Moyo Mtakatifu wa Yesu, Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Ufalme wako ufike. Amina. Na mtazamaji, leo kanisa limeadhimisha sherehe ya Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, nafsi tatu za Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa hivyo katika sehemu yetu ya kwanza tusemezane, tunazungumza tatu yetu leo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa maana ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Nafsi tatu za Mungu, tafsiri yake, maana yake na umuhimu wake katika maisha yetu kama Wakristo.
Maisha Wakristo, Asante ndugu mtangazaji.
Baba, karibu sana.
Leo kama ulivyosema ni sherehe ya Utatu Mtakatifu. Manake Mungu ni mmoja, cha kwanza lazima tufahamu. Lakini ambaye yupo katika nafsi hizo tatu. Na kwa lugha nyepesi naweza nikasema ni kama vile unasema anaonekana katika sura tatu. Katika utendaji wake wa kazi anaonekana katika sura hizo. Lakini Mungu wetu ambaye anatupenda, na ndio maana inamlazimu au kwa sababu ya upendo wake ulio mkuu kujiweka katika sura hizo tatu, ili tu apate kumsaidia huyu kiumbe dhaifu, kiumbe alichoumba wewe mwenyewe. Kwa sababu Mungu hapendi mwanadamu au kiumbe chake kihangaike, hapendi kiumbe chake kiumie, na ndio maana kwa upendo wake usio wa kifani anaamua kujionyesha katika hizo sura kuu tatu.
Kujimega, kwamba nijimege hapa ili initambulishe, nijimege huku ili initambulishe.
Initambulishe, Na sio kwamba anajimega, unajua kujimega ni kujiondoa. Yaani ni kwamba anaonekana katika sura hizo.
Kujiondoa. Anaonekana katika sura hizo.
Tunasema Mungu ni mweza wa yote. Kwa hiyo hana, unamuona anaonekana katika sura hizo.
Sasa. Ndio.
Lakini tunaposema tatu yetu ya leo ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema kwamba hatuwezi tukamzungumza Mungu na hatuwezi tukamwelezea Mungu katika ukamilifu wake, kwa sababu sisi wenyewe ametuumba yeye. Kwa hiyo sisi kumweleza huyu aliyekuwepo na yupo na anaendelea kuwepo ni ngumu mno. Na ndio maana Mtakatifu Agustino alijaribu kutafuta Mungu ni nani, Utatu Mtakatifu, akahangaika sana. Baadaye ndo yuko katokea malaika akamwambia, yaani kumweleza Mungu sasa na kuchota maji ya baharini na kuingiza kwenye kishimo.
Kwenye kishimo.
Haiwezekani, kwa sababu Mungu yeye ni mkamilifu. Na katika ukamilifu wake ndio maana sisi binadamu tunajaribu kugusagusa. Na ndio maana hata leo ndugu mtazamaji, tutagusagusa tu kwamba hizi Mungu katika nafsi tatu yukoje.
Tutamgusagusa. Lakini kwa faida kubwa kabisa tunaweza kusema Mungu ni nani? Tunaposali ile kanuni ya imani ya Nisea ambayo tumeizoea katika misa takatifu, tunaanza
Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
na sadiki kwa Mungu mmoja, Mwenyezi, muumba mbingu, vyote vinavyoonekana na visivyo. Hiyo inatosha. Kumbe Mungu ni muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana visivyoonekana.
Onekana.
Hapo ndipo uelewa wetu.
Sasa katika hivyo visivyoonekana hapo kuna ambavyo vyema na kuna vya hovyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa vile vya hovyo navyo vimo kwenye alivyoviumba.
Mungu yeye alipoumba, aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Aliumba miti. Kwanza miti hakuumba, maanake alifanya mingi vingi. Mwanadamu alimuumba, lakini alitamka kuwepo na maji, kuwepo iwepo hiyo.
Alitamka kuna alivyosema kiwepo hiki, kiwepo hiki, kiwepo hiki.
Sasa wengine malaika ndo hawakuonekana.
Okay.
Maanake ni spirit, ni roho.
Ndio, ndio.
Ndio maana vinavyoonekana na visivyoonekana. Sasa Mungu aliumba vyote vyema, na ndio maana mwisho uumbaji wake anasema akatazama akasema vyote ni vyema.
Ndio.
Kwa alimuumba malaika mwema, akaumba na vitu vinavyoonekana vyema. Lakini sasa katika wale malaika mmoja wao akaasi kwa kiburi, kutaka kufanana na Mungu. Ndio huyo akazaliwa anaitwa Lucifer. Mungu akamfukuza. Alipomfukuza Mwenyezi Mungu akamwacha na nguvu zake zile zile, ila alimnyang'anya kitu kimoja tu, alimnyang'anya uzuri. Ndio unaona shetani akichorwa au ungeamba shetani ni baya baya, shetani amenyang'anywa uzuri.
Okay.
Kwa hiyo amenyang'anywa uzuri wa kimatendo, amenyang'anywa uzuri wa kimuonekano, ni mbaya mbaya. Sasa huyo ndio ambaye sasa anazaliwa malaika waovu.
Okay.
Lakini kabla ya hapo Mungu aliumba vyote vyema.
Okay.
Ndio maana tunaposema vinavyoonekana visionekana, maana sasa hivi ndio malaika muovu ni roho. Kwa sababu Mungu hakumwangamiza, alimfukuza tu, kaambia nenda kazurule huko.
Okay.
Kwa hiyo maana yake tunapozungumza sasa Utatu Mtakatifu maana yake nini? Tunamzungumza Mungu. Na kwa faida ya mtazamaji nasema Mungu anazo tabia. Tunapomuelezea Mungu ana tabia au na sifa nyingi sana.
Ndio.
Lakini kwa leo tunaweza kusema tu kwamba katika tabia za Mungu au sifa za Mungu zimegawanyika katika makundi makuu mawili. Makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni ile sifa ya Mungu au tabia ya Mungu binafsi. Mungu ana tabia binafsi ya kwake tu.
Ya kwake.
Hakuna mwingine anayeshiriki hiyo tabia ya Mungu. Hakuna mwingine anayeshiriki hiyo sifa ya Mungu. Peke yake. Peke yake. Mungu peke yake anayo sifa. Ukienda kwa Mungu Baba, sifa anayo yeye mwenyewe, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yaani wana sifa zao.
Hafananishwi.
Hafananishwi. Lakini tabia ya pili au sifa ya pili ni ile tabia shirikishi. Mungu ana tabia zake ambazo anamshirikisha mwanadamu, anashirikisha watu. Sasa ni zipi? Tutaziona kwamba tabia binafsi ya Mungu ni ipi. Ya kwanza ni umilele.
Okay.
Tunapozungumzia Utatu Mtakatifu ni Mungu mmoja katika nafsi tatu za utendaji. Kwa maana yake ni nini? Mungu ni wa milele. Umilele wa Mungu, Mungu yeye alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo.
Atakuwepo.
Hata kabla ya kuumbwa mbingu na nchi, Mungu alikuwepo. Lakini wewe ndugu mtangazaji, tunakuhesabia ulizaliwa mwaka gani? Umeona ulizaliwa mwaka gani?
Ndio.
Na ndio maana tukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza aya ya kwanza, na vile vile ukisoma Zaburi ya 90 aya ya pili, anatuambia vizuri kabisa, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Ndiwe Mungu.
Una wimbo wa kwaya fulani hivi ukiusikiliza unaimba hiyo.
Wanaimba hiyo. Kwa maana yake Mungu ni wa milele. Hajashirikisha yoyote. Ni sifa yake, ni tabia yake binafsi. Lakini ya pili, tabia ya pili ya Mwenyezi Mungu ni utasema kwamba ni Mungu ambaye hana mipaka. Mungu hana mipaka. Tunasemaga siku zote, Mungu yuko wapi? Mungu yuko mahali pote.
Mahali pote pote.
Yuko mahali pote. Wapi? Je, Mungu yuko motoni? Yupo. Je, Mungu yuko mbinguni? Yupo. Hapa tunapozungumza hapa yupo Mungu.
Yupo Mungu.
Palipo wawili watatu, mimi katikati yenu.
Ndio.
Emmanuel huyo ambaye ni nafsi ya pili.
Ndio.
Lakini tunasema Mungu yuko kokote.
Inapoadhimishwa misa duniani kote, Mungu yupo mahali pote, hana mipaka.
Yupo, yupo.
Lakini mimi mwanadamu nina mipaka, kuna mahali ambapo siwezi kufika.
Sawa sawa.
Lakini wapo watakatifu ambao walikuwa na uwezo wa kuonekanika sehemu tofauti, lakini si katika ule uwezo kama Mwenyezi Mungu ambaye yuko mahali pote. Na ndio maana unasema mtu anaweza akasema hata mzaji, sasa faza, inakuwaje Mungu akawa motoni wakati huko ni kwa muovu? Sasa ule ndio mfano nasema, mfano wa Yesu alioutoa wa tajiri na Lazaro. Tajiri anakula vinono, anapita na manini yake, mapaseli yake, anapandisha nyumbani kwake.
Ndio, ndio, ndio. Mapochopocho.
Alafu Lazaro yuko getini kwake pale, analambwa vidonda vyake na mbwa. Lakini mwisho alipokufa Lazaro yuko kifuani kwa Ibrahimu. Angalia. Lakini tajiri yuko kule kwa yule mwovu. Anamwomba nini Lazaro? Tone la maji.
Tone la maji.
Tone la maji. Naomba nichovye, uchovye tone la maji kwenye ulimi wangu. Mateso yale. Lakini kwa nini wanaongea? Wanaonana. Lakini Lazaro anamwambia nini? Kati yetu kuna shimo kubwa mno, hatuwezi kuja kwenu. Kwa maana yake ni nini? Katika wale ambao wanaenda motoni, katika moto ule, maana yake ni kwamba unaona chakula wenzako wanakula, wewe una njaa, unatamani ukifikia ukiwezi.
Sasa.
Njaa inakupiga. Kiu unayo. Jamani, naombeni maji. Hatuwezi. Hatuna uwezo huo. Ni mateso, ndio maana wanazungumzia mateso yake ni kama moto. Huyu anaomba tone, sio kikombe, tone la maji. Kwa maana yake ni kwamba Mungu wetu yeye hana mipaka, yuko mahali kote, kwa sababu yeye ndio muumba wa mbingu na nchi.
Tone la maji na nchi.
Umeona? Ndio maana tukisoma kile Yeremia ile sura ya 23 hadi 24 na vile vile Zaburi ya 139 ile aya ya 7 mpaka ya 10 nasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Kama ningepanda mbinguni wewe upo. Ningefanya kuzimu kitanda changu wewe uko. Yaani ukienda mbinguni yupo, kuzimu yupo, lakini haufaidi yale matunda yake.
Yupo ukuu wa Mungu.
Ndiyo, hiyo ni tabia binafsi ya Mungu kwamba yeye hana mipaka. Lakini ya tatu, tabia ya Mungu binafsi, Mungu habadiliki. Ndugu yangu Gau, Mungu yeye akishasema yes, kasema yes. Yaani Mungu akishasema yes, yaani sio geugeu.
Sio geugeu,
Akishakwambia tu wewe Gau utakuwa 1 2 3, Mungu habadiliki.
sio double standard.
Sisi wanadamu tunabadilika. Mimi ninaambiaga watu wanaapa mbele ya madhabahu fulani, Johni, unampokea Esther we mume wako, waahidi kuwa mwaminifu kwake katika shida la magonjwa, umpende na kumheshimu siku. Ndio. Ndio. Lakini mwisho wa siku wanageuka tofauti.
Tofauti.
Maana yake mwanadamu ni kigeugeu. Mungu yeye habadiliki. Na ndio maana ile asili yake ya upendo, Mungu akishapenda amependa. Wewe mwanadamu ndio ubadilike. Ndio maana wakati mwingine Mungu huwa analaumu. Kwa nini unabadilika? Kwa nini unabadilika? Natamani usiwe kigeugeu. Leo unaamka hivi, kesho unaamka hivi. Lakini Mungu habadiliki. Na ndio maana hata ukisoma ile Malaki sura ya 3 ya 6 anatuambia, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa enyi wana wa Yakobo. Hamkuweza kuangamizwa kwa sababu mimi sio niliwapenda na upendo wangu hakubadilika. Pamoja na kwamba mnanikosea, mimi upendo wangu uko pale pale. Nakupenda na wapeni kila kitu. Lakini tabia ya nne ya Mwenyezi Mungu ambayo ni ya binafsi ni Mungu asiyechoka. Mungu hachoki. Mungu hachoki. Sisi wanadamu tunachoka, tuna kikomo. Unafanya kazi unasema mimi nimechoka, umekaa nimechoka. Mungu hachoki. Na ndio maana ukisoma ile Isaya ile sura 40 aya 28 anatuambia, je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Hazimii wala hachoki. Gau, na mimi kama padri mara nyingi tunamkosea Mungu, lakini hatuchoki.
Ndio.
Kila saa nasema mwanangu simama, simama mwanangu, simama nakupa watumishi wangu, simama.
Ndio.
Umesikia ile somo la kwanza kutoka leo.
Ndio.
Musa anapanda mlima Sinai, anapewa vibao viwili.
Lakini Musa mwishoni anasemaje? Mungu, shuka chini, watu wako wana shingo ngumu, uje wafanye nini? Uondolee uovu na dhambi zao.
Yeah.
Yaani Musa kashindwa. Unaona Mungu alivyo na kazi. Yaani Musa kapewa amri zile 10, vibao viwili kavibeba. Alikuwa Mungu, wewe shuka chini huku. Majamaa shingo zimekazia wapi kuelekea huko? Sasa na sisi angalieni. Hata wakati mwingine mapadri, mimi naambia watu, uwezo kumlaumu askofu, uwezo kumlaumu Baba Mtakatifu au padri. Watu tunakutana nao shingo ngumu gau. Yaani zimepinda kuelekea zimepinda kuelekea kwa muovu Emausi.
Watu wanafika mahali wanasema labda huenda amfundishi vizuri.
Hapana. Mimi nakwambia gau, hata kama ukisema ngo uite hata semina, hawaji. Katika parokia una watu 2000, tunasema watu 1000. Watakuja 100. Alafu ni wale wale. Watu shingo ngumu, lakini ukiwaambia 1 2 3, a a. Kwa mfano mimi natolea mfano parokiani kwangu. Niliwaambia jamani, mambo ya kijimbo haya msichangishane. Njooni mdai hela mimi. Kama mnataka magari nitawalipieni. Sawa? Nitawalipieni. Nyinyi msihangaike.
Kwa ajili ya safari za kwenda huko kwenye matukio ya jimbo ya.
Safari za kijimbo za Kiroma, tukio la kijimbo, mimi nitawalipieni. Sasa ilikuwa tukio la kijimbo la Uwaka la Pugu. Watu wameandikisha magari mawili yamelipiwa, lakini waliokuja, mtu kajiandikisha lakini waliokuja ni gari moja, lingine halina watu.
Halina watu.
Sasa umeona shingo ngumu, shingo ngumu. Kwa hiyo wakati mwingine nasema yeye Mungu hachoki, lakini na ndio maana unakuta Mungu kwa kutokuchoka kwake ndio unamuona anajidhihirisha katika nafsi tatu hizi katika uteni, yani anajidhihirisha kwamba nataka huyu mwanadamu nimrudishe kwangu kwa sababu nimemuumba. Na tabia ya nne ya Mwenyezi Mungu ni binafsi kabisa, na ya mwisho ambayo tunasema ni kwamba Mwenyezi Mungu tabia yake yuko huru katika utendaji wa kazi zake. Yuko huru. Yuko huru. Gau wewe hauko huru katika utendaji wa kazi. Unaambiwa utafanya 1 2 3.
Na mipaka.
Hauko huru, mipaka. Mungu yeye yuko huru katika kazi zake. Na ndio maana Mungu hapangiwi. Huwezi kumwambia Mungu fanya hivi. Na ndio maana hata wakati mwingine naambia watu, unaposali usimlazimishe Mungu. Usimlazimishe Mungu. Nataka mchumba, nataka gari, nataka mali, nataka sijui nini. Sali kwa unyenyekevu. Ndio maana sala za Katoliki tunaambiwa Wakristo, unaposali anza kushukuru. Baba, asante kwa kuniamsha salama. Asante kwa afya. Unapoanza kushukuru pale, omba sasa. Mungu, unijalie. Unijalie. Sio kwa mapenzi yangu. Baada hapo basi maliza. Lakini sala za siku hizi watu tunaona wale ukuta wakati mwingine mtu anapangwa, wewe gari pokea, wewe mchumba pokea. Mungu awejeshi kwa nini? Na maana ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 17 aya 24 mpaka 25 anatuambia nini gawa? Anasema kwamba neno la Mungu linasema Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote. Hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji chochote. Yaani gau, ukimpa Mungu ni faida yako, sio Mungu. Usipompa Mungu ni hasara yako, sio Mungu. Ila Mungu atasikitika kwa sababu alikuumba, alitamani urudi kwake. Wewe umkomoi Mungu. Na ndio mimi naambia hata watu waumini, sikilizeni, ili kanisa hili ni la Mungu, sio la mwanadamu. Unapotoa mtolee Mungu, usimtolee padri, usimtolee paroko, mtolee Mungu. Kwa sababu sote sisi makuhani tupo kwa ajili ya kupatanisha kwa njia ya sadaka ya Kristo mwenyewe aliye nafsi ya pili ya Mungu. Ni sadaka ya upatanisho kati yetu na Mungu. Ndio maana nasema salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Mwenyezi.
Na yenu
Manake nini? Wote sisi tunamtumikia Mungu. Hakuna padre au kuhani yoyote au hata askofu au baba mtakatifu anasema kwamba mimi ndio kila kitu. Hapana. Sisi wote tunasema ni watumishi. Mama Bikira Maria, ile Luka sura ya kwanza ukisoma kwenye aya 50 na kuendelea utasikia ndimi mtumishi wa Bwana. Lakini wengine wanaandika vizuri, ndimi mjakazi wa Bwana.
Litendo
Lakini Yesu alituambia nini naye? Alituambia kwamba semeni ninyi ni wa Watumishi msio na nini?
Usio na faida.
Na faida. Kwa Mwenyezi Mungu yeye habanwi. Sasa hizo ndio sifa binafsi za Mungu, mwingine hana, wala kiumbe chingine chochote hana. Kwa hiyo tunapojaribu kumweleza Mungu leo katika nafsi tatu, maana yake tunaanza kumjua Mungu ana sifa zipi. Na sifa zote ndio unaona, utaiona kwa Mwana, utaiona kwa Roho. Hizi sifa hizi binafsi utaiona kwa Mwana, utaiona kwa Roho Mtakatifu. Na utasema lakini sasa mbona kama unasema kwa Mwana, mbona Yesu yeye alikuwa binadamu, mbona alikuwa na mipaka? Lakini tujue kwamba Kristo Yesu alikuwa mtu kweli na Mungu kweli.
Kweli.
Kama mtu alilia pale msalabani, Eloi Eloi lama tani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Lama sabatani, mbona umeniacha?
Kama binadamu, katika binadamu wake alikuwa ni mtu kweli. Lakini ndio maana pale akasema mikononi mwako naiweka roho yangu.
Roho yangu.
Manake nini? Ametimiza kazi, na ndio maana anaona kabisa anampa baba yake katika ubinadamu wake. Lakini Yesu alikuwa ni Mungu kweli. Tutaona hapo changamoto ambazo zinakuja kwamba watu wengine wanaokataa umungu wa Yesu, lakini alikuwa ni Mungu kweli. Kwa hiyo ni sifa binafsi za Mwenyezi Mungu. Lakini tabia ya pili ya Mwenyezi Mungu ni tabia shirikishi. Mungu anashirikisha binadamu. Amekushirikisha wewe ndugu mtangazaji, amenishirikisha mimi padre. Ya kwanza, kwani amenishirikisha kitu gani? Amenishirikisha roho. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Na wewe si una roho?
Ndio, japo sioni roho.
Na mimi nina roho. Huyo ni the spirit. Huwezi ukaona. Umeona? Kwa maana yake mwanadamu yote ana roho. Na ndio maana tunapopambana, tunapambania roho kwamba mwishoni nifike wapi? Hii roho yangu iweze kwenda kwa Mungu ilikotoka. Amepuliza pumzi. Ndiyo, pumzi amepuliza ile. Kwa maana yake ametushirikisha. Ndio maana ukisoma ile Yohane sura ya 4 aya 24 anatuambia kwamba Mungu ni roho, nao wamwabuduyo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa ndugu yangu mtangazaji, unapotaka kumwabudu Mungu, mwabudu katika roho na kweli. Manake uunganike na roho, lakini vile vile ukae katika kweli. Usiwe na hila, usiwe na unafiki. Kwa hiyo ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Lakini ya pili
Hapo umenikumbusha salamu ya utume wa kwaya.
wakwaya
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli.
katika roho na kweli.
Pana kazi hapo?
Tumwimbie Bwana. Tuna kazi hapo. Lakini sasa wanakwaya kweli wanamwimbia katika roho na kweli?
Mimi sijui Father.
Wewe si mwanakwaya.
Mimi mwanakwaya siwezi ila mababa na wanaotuzunguka wanaweza kaona kama tunafanya hivyo, lakini pia sisi wenyewe tunaweza kujua, tunaweza kusema sijui, lakini najua kwamba ninachokifanya ni sahihi au sio sahihi, unaweza kujua.
Lakini umeona ndio. Wengine wanajitahidi. Ni sahihi, ndio. Kwa maana kwamba kila mtu, na ndio maana wakati mwingine katika kwaya wanajitahidi wanaimba, na ni sehemu ambayo ya kupata wokovu haraka sana kwenye kwaya, kwa sababu unapoimba unasali mara mbili.
Mara mbili.
Maana yake ukiimba katika roho na kweli unasali mara mbili, unamuinjilisha mtu, unamfanya na yeye apate kuongoka. Lakini nje hapo wangapi?
Na hiyo roho na kweli, maana yake roho na kweli kweli, vinginevyo huwezi kuimba hata mara moja yenyewe haitimii.
Ndio hawezi. Na ndio maana Amosi anatuambia nini? Ile Amosi aya sura ya 5 aya 24 anatuambia nini? Ni kwa maana kuimba bila utakatifu ni makelele mbele za Mungu. Sasa wewe unaimba, yani huna utakatifu, alafu unamwimbia Mungu nini? Ni kama kelele tu. Ni makelele.
Kwa hiyo inabidi hapo napo lazima tuliangalie vizuri, okay.
Tuangalie sana, lazima tuishi katika
Lakini sio tu kwenye kwaya, maana yake hata sisi Wakristo wengine tunatakiwa pia kuyatenda yote katika roho na kweli.
ndio, na kweli, ndio.
Walio viongozi kwenye kanisa, wanaofanya utume mbalimbali, yani wote tunaojua, baba na mama kwenye familia na watoto wenu katika roho na kweli hivyo.
Ndio. Ndio, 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 na katika roho na kweli. Lazima tuende huko. Na tabia ya pili shirikisha Mwenyezi Mungu ni hii, upendo.
Okay.
Upendo. Anatuambia amri mpya nawapeni, pendaneni.
Na hata ukisoma ile Yohane, waraka wa kwanza Mtume Yohane kwa watu wote, ile sura ya 4 aya 8 anatuambia yeye asiyependa hakumjua Mungu. Yeye asiyependa kumjua Mungu. Kwa maana kwamba Mungu ni upendo. Kwa maana kama upendi humjui Mungu bado. Na kupenda na kupenda. Lakini na Mungu naye anatuambia amri hiyo, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Maana yake nini? Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa maana Mungu ametushirikisha upendo wake. Ndio maana nasema Mungu ni upendo.
Sasa
Apenda watu. Kwa asili ya upendo ni Mungu mwenyewe. Na tabia ya mwisho shirikisha Mwenyezi Mungu ni utakatifu. Tumezungumza hapa.
sasa
Kila mtu anaitwa kuwa mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Na ndio maana ukisoma ile waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, ile sura ya kwanza ya 15 mpaka 17 anatuambia vizuri. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Tunaalikwa kuwa watakatifu. Ametushirikisha Mungu. Mungu ni mtakatifu na yeye anatushirikisha sisi tuwe watakatifu kama yeye. Na mwisho, Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwema. Anakutaka wewe mtangazaji uwe mwema. Anakutaka uwe mwaminifu. Lakini tujiulize, sisi ni waaminifu katika viapo vyetu? Ahadi ya ubatizo, wewe ni mwaminifu gao? Unaanza na nini? Ahadi ya ubatizo. Ulikuwa mdogo sawa. Kwenye kipaimara ulirudia.
unamkataa shetani, unamkataa shetani na mambo yake yote.
Na mkataa. Na yakataa. Na fahari zake zote na zikataa.
Mtazamaji mpendwa, kipindi Tumaini 33, tupate mapumziko mafupi, baada ya hapo tutaendelea. Naam, tumerejea mtazamaji mpendwa, Jarife ya Tumaini TV, Tumaini 33, kipindi pendwa kabisa kupitia channel 470 kingamuzi cha Azam, na pia kwenye mtandao unatupata Tumaini_TV kwenye YouTube. Mtazamaji mpendwa, tunazungumza kuhusu Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja, sherehe ambayo inafuatia baada ya Pentekoste, siku 50 tukiwa tunasherehekea Pasaka, Roho Mtakatifu anashuka. Baada ya hapo sasa ndio inakuja sherehe hii kubwa kabisa, msherekea Mungu, Mungu mwenyewe katika nafsi zake tatu.
Tunamsherehekea Mungu mwenyewe.
Na niseme tu basi, pamoja na mazungumzo yetu, lakini tambua pia kwamba Tumaini Media tupo katika kipindi cha mwezi wa moyo mtakatifu wa Yesu, maadhimisho ya mwezi wa moyo mtakatifu wa Yesu, mwezi Juni, mwezi wa Tumaini Media ambao kila mwaka unakuwa na malengo, lakini lengo la kwanza ni kuadhimisha moyo mtakatifu wa Yesu. Kwanza kuushukuru, kuutukuza, kuuheshimu, kuuenzi, hivyo. Lakini pamoja na hayo basi pia ni nafasi kwako wewe mtazamaji kufanya majitoleo yako kupitia moyo huu azizi kuwezesha kituo hiki kiweze kutekeleza utume wake. Unavyomwona Padri Sabuni yuko hapa, unavyoona tuko hapa kwenye kipindi wakati huu tukizungumza moja kwa moja, manake pia kuna gharama ambazo zinaendelea kutumika hivi ambavyo vinatufanya sisi tuonekane, manake pia ni gharama, umeme, mawasiliano na vingine vingi. Kwa hivi licha ya bahasha ambazo zimeendelea kugawiwa huko maparokiani, kwenye jumuiya, watu kwenye familia wamezipata, lakini pia tulibuni baba, tulibuni vikombe hiki, kikombe cha Tumaini Media kina moyo mtakatifu wa Yesu 15,000 kimoja.
Kombe vizuri. Safi kabisa.
Pata kikombe hiki wakati
Kunywa chai, moyo unashuka taratibu.
Yesu unamwambia Yesu, ninavyokunywa hivi moyo wangu ufanane na moyo wako hivi.
Yesu anakutumainia.
Safi kabisa. Lakini kalamu ukiwa unaandika, mwambie ninachokiandika hiki kikubaliwe. Kama unaandikia kalamu hii kuomba ajira mahali, kwamba barua yangu hii moyo mtakatifu wa Yesu nisaidie, wakubali.
Yeah.
Lakini tuna picha pia, huyu moyo mtakatifu wa Yesu na alama yake 50,000.
Safi kabisa.
Peni hizi zinauzwa 2,000 2,000.
Safi.
Kwa hiyo Kama kuna shule ambao baba wangependa au chuo watumie kalamu hizi za Moyo Mtakatifu wa Yesu, wasiliana nasi na utazipata. Kama kuna mgahawa au wa kanisa ambao wangependa vitumike vikombe hivi, basi wasilianeni nasi. Wakati nyinyi mnaendelea kufanya shughuli zenu huko, na sisi pia tunakuwa kwa namna moja au nyingine tumenufaika.
Nyingine
Lakini kuna picha hii ambayo pale ambapo unasali mbele ya picha hii, maana yake moja kwa moja unazungumza na Mungu.
ya Moyo Mtakatifu wa Yesu.
Sisi tulikuwa tunamtaja hapa nafsi ya pili ya Mungu.
Mungu mwenyewe, ya nafsi ya pili ya Mungu.
Kwa hiyo maana yake kwamba unazungumza.
Safi kabisa.
Na bahati nzuri mababa wapo, ukinunua hapa inabarikiwa. Baadaye tutaruhusu simu, kama kuna mmoja atapenda basi anaweza kutuambia, tukafanya utaratibu wa kumpatia kwa namna ambayo itawezekana. Turudi kwenye jambo letu.
Ndio. Tunasemezana.
Ndiyo, tunasemezana Jarife, Mungu katika Utatu Mtakatifu.
Jarife. Takatifu. Ndio.
Nafsi tatu, Mungu mmoja. Watu wamekuwa wanakanganyikiwa sana na hii, lakini tunaona kama siku hizi kidogo maswali yanapungua pungua. Mmejitahidi sana kueleza mababa.
Maswali bado yapo.
Yapo.
Ndio maana nikasema Mungu huwezi kumueleza.
Huwezi kumueleza.
Na unajua nimesema huwezi, Mungu haelezeki. Na Mungu huwezi kushindana naye. Sasa yeye ni mweza wa yote. Njia zangu sio njia zenu na mawazo yangu si mawazo yenu. Sasa tunahitaji nini? Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Unajua tutaona hapa mbeleni. Ni kweli tunapofanya sherehe leo ya Utatu Mtakatifu, changamoto zipo. Wapo wanaopinga kwamba Mungu hawezi kuwa katika nafsi tatu, wala Mungu hawezi kuwa na mtoto. Mungu hana mtoto, Mungu ni mmoja tu, haiwezekani. Lakini mimi naambiaga siku zote watu wa namna hiyo usibishane nao sana. Unauliza tu kwamba unaamini Biblia? Tuna kitabu Biblia. Biblia ni neno la nini? La Mungu.
La Mungu.
Sawa, neno la Mungu Biblia. Kama ni neno la Mungu Biblia, tunaisoma. Unajua kinachokuja sisi wakati mwingine sisi wa Kristo hatusomi neno la Mungu, na ndio maana mambo mengine yote tunahangaishwa na kusumbuliwa kwa sababu hatusomi. Tungekuwa tunasoma ni rahisi kuwajibu. Ni rahisi kuwajibu kwa sababu ni Mungu mwenyewe anaongea kwa njia ya neno kwetu sisi, na kila siku anaongea na sisi kwa njia ya neno. Sasa unasikia ile kaa nasi katika masakramenti, kaa nasi katika neno wako, kaa nasi katika makuhani. Mungu anaongea na sisi. Sasa zipo pamoja na changamoto hizo, lakini leo ningeomba Gau na kwa faida ya mtazamaji tuingie kwenye Biblia kidogo. Kwa mfano ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza aya 26 anasema nini? Anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Sasa na tumfanye mtu kwa mfano wetu, hiyo ni nafsi ya ngapi hiyo? Sasa unajiuliza walikuwa wangapi? Kwa nini asema tumfanye mtu kwa sura zetu na mfano wetu? Kwa nini? Manake nafsi ya Baba, ya Mwana na Roho Mtakatifu zilikuwa pamoja. Ni nafsi hizo. Manake neno la Mungu lenyewe linasema hivyo. So neno la mwingine, neno la Mungu. Lakini tukienda hata Agano Jipya, unaweza kusema neno la Mungu labda Agano la Kale, lakini tuende kwa Agano Jipya. Siku ya kupashwa habari Bikira Maria. Bikira Maria anapashwa habari. Malaika Gabriel alimwambia nini? Ukisoma ile Luka sura ya kwanza aya 32 anatuambia nini? Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu. Mwana wa aliye juu.
Juu.
Aliye juu ni nani? Mungu Baba. Huyu ataitwa mkuu, mwana wa aliye juu. Huyo ni malaika Gabrieli ambaye katumwa na nani? Na Mungu. Anamwambia huyu mama, utapata mimba na huyo mtoto ataitwa mkuu, mwana wa aliye juu. Bikira Maria akasema, itawezekanaje? Angalia, itawezekanaje? Huyu mwana aliye juu mimi nimpate, nampataje? Simjui mume. Ukisoma ile Luka sura ya kwanza aya 35 anasema nini? Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Nafsi ngapi hizo?
Tatu.
Mwana wa aliye juu, Kristo anazaliwa mimba. Itawezekanaje hii? Roho Mtakatifu atakujilia juu yako.
Sasa mtu bado anabisha tu hapo. Lakini ukitoka hapo tunaenda siku ya ubatizo wa Yesu mto Yordani.
Ndio.
Ukisoma ile Mathayo sura ya 3 aya 16 mpaka 17, anatuambia nini? Ukisoma unaona Yesu alipokwisha kubatizwa ikatokea nini?
Mbingu zikamfunukia.
Tazama mbingu zikamfunika, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu nayependezwa naye. Unabisha nini sasa? Wewe unaikataa kwamba Yesu Kristo sio Mungu. Haya ni maneno ya nani?
Ataitwa Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Ataitwa Emanueli. Sauti inatoka juu, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni yeye.
Yeye.
Mbona kuambia manabii? Mbona kumwambia Musa Mungu? Maana manabii walikuwepo, Musa na Elia walikuwa ni manabii wakubwa. Kwa nini asingetamka hiyo sauti kwamba huyu ni mwanangu mpendwa Musa niliyependwa, msikilizeni yeye? Kwa nini manabii wao? Mbona hakuambia hivi? Lakini kwa nini kwa Yesu? Alafu Roho Mtakatifu anashuka kama hua. Manake utatu mtakatifu umekamilika, unafanya kazi kwa pamoja, ila kwa kazi maalum ambayo ipo. Manake huyu mwana anaonekanika katika ubinadamu, tunamuona. Lakini vile vile tumefanya sherehe ya kupaa Bwana Yesu alipopaa. Ukisoma ile Mathayo 28:19 anawaambia nini? Anawaambia, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Mbona kusema mkiwabatiza kwa jina la twiga, la tembo na la swala? Maana anawaambia hivyo, anawaambia mitume, nendeni mkawafanye kwa wanafunzi wangu. Mkishawafanya kwa wanafunzi wangu wakaelewa kile ambacho nimefanya, wabatizeni sasa katika jina la nani?
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sio la simenti ndugu yangu, sio la pizza, sio la baga, ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Na nitakwambia kwa nini alitamka hayo. Kwa nini alitamka hayo? Baba ni muumbaji. Mwanadamu ameharibiwa kwa dhambi ya asili ya Adamu na Hawa, ile tatu yetu ya kwanza.
Ndio.
Anahitaji kuumbwa upya. Manake unapoumbwa upya unazaliwa upya. Anapatengeneza. Kwa Baba anapaumba, anaanza kutengeneza.
Ndio.
Mwana yeye unabatizwa kwa jina la mwana, nafsi ile ya mwana ya Yesu anakuja kukukomboa. Ndio maana unapakwa mafuta ya katekumeni kifuani, ili manake ukombolewe kutoka nguvu zile za muovu, nguvu za giza.
Sasa.
Ushindwe, ashindwe kabisa, moyo wako yani asiuteke tena, unapakwa, yani moyo wako asiuteke tena hapa, yani moyo wako umilikiwe, ukombolewe. Lakini pili, mafuta ya krisma, utosini. Manake ni nini sasa? Ufanyike kuwa kuhani, ufanyike kuwa Kristo, utembee sasa, yani tayari wewe unakuwa hekalu lake hapo. Mwisho, katika jina la Roho Mtakatifu akutakatifuze sasa, ambaye haonekani. Kazi za Roho Mtakatifu hazionekani. Amini, yeye anafanya kazi pasipo yeye kuonekana. Anakuja kama uvuli, anakuja kama upepo, yani yeye anafanya kazi pasipo kuonekana. Kazi yake nini? Kukufundisha gau.
Sasa.
Kazi yake nini? Kukukumbusha gau. Kumbe Roho Mtakatifu ni mwalimu. Mwalimu ametumwa na nani? Ametumwa na Mungu Baba, ametumwa na Mungu Mwana. Ndio maana Roho Mtakatifu anatoka kwa Mungu Baba, anatoka kwa Mungu Mwana.
Na sadiki kwa Roho Mtakatifu atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana.
Na kutukuzwa.
Yaani wote tunawaabudu na kuwatukuza.
Tuna wote, kwa sababu huyu anakuja. Ndio maana Yesu alisema vya manabii,
Aliyenena kwa vinywa vya manabii, na inawezekana ndio ananena kupitia kinywa chako wakati huu.
ndio ni Roho.
Ndio.
Ni Roho. Manake ni kwamba Yesu alisema nitawaleteni msaidizi, ndio Roho. Ndio maana Yesu anatoka kwa Baba pekee. Katika ile unapochora ile pembe tatu, Yesu ametoka kwa Mungu Baba. Roho Mtakatifu anatoka kwa Mungu Baba na Mungu Mwana. Kwa manake sasa unatakatifu. Na ndio maana mpaka leo sasa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kutakatifuza. Unapochafuka, sasa wewe ushaumbwa tayari, umepigwa kidogo, Baba ameshakuumba, Mwana ameshakudania, ameshakukomboa. Sasa unapotikisika kidogo, Roho Mtakatifu anakutakasa kwa njia ya sakramenti ya kitubio.
Ndio.
Roho Mtakatifu anayevuta moyo wako akurudishe, ni Roho. Ndio maana pasipo Roho hatuwezi tukamjua Mungu.
Unajua najiuliza huwa wakati mwingine unajiuliza maswali, unasema wakati mwingine unakuta mtu anaweza kuwa amepanga kufanya jambo la hovyo kabisa, halafu lile jambo
Ndio.
likashindwa kufanyika, la hovyo, halafu likashindikana.
Ndio. La ovyo. Roho Mtakatifu
Mtu analalamika siku mbili tatu kwa yani jambo lake la ovyo alilopanga, nani ananungunika kabisa, kumbe Roho ndo amekukwepesha kwenye ile ajali hiyo.
amezuia. Ndio, kwa sababu Roho Mtakatifu anakukinga na dhambi. Anakukinga na dhambi, anakuepusha na dhambi. Na ndio maana wakati mwingine unasemaje? Bana, unajua nilikuwa naenda, nilikuwa nasikia sauti mbili. Acha, fanya, acha, fanya. Sasa usikie sauti ipi? Kama upo kwenye makelele, hautaisikia sauti ya Roho Mtakatifu.
Ndio, ndio.
Maana ni sauti ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo niweze kusema kwamba wanaokataa kwamba Mungu hawezi kuwa na mtoto au Mungu hawezi kuwa na nafsi tatu, hao bado wanahitaji elimu. Lakini pili, hatuwezi kuwalaumu.
Na hilo ndo limeendelea hata kwenu mababa, kwamba wengine wanatamani muonekane na nyinyi kama watu wa ndoa kama sisi, kumbe hawajui nyinyi ni baba wa watoto wengi, na hata masista watawa ni mama wa watoto wengi wa Mungu.
Ndio. Ndio. Watu wengi kabisa. Kabisa.
Mungu ana watoto, ndo sisi.
Kabisa.
Sasa wanataka watoto gani tena? Wanataka watoto gani sisi?
Na ndio maana, lakini yote unajua ni kwa sababu karne ya pili, ya tatu, ya nne, ya sita huko kulitokea na uzushi mwingi. Wakati mwingine unaona matokeo ya Nisea.
Ndio.
Kanuni ya imani ya Nisea ni matokeo ya uzushi mwingi, na hasa nafsi ya pili ya Mungu, ya mwana.
Uzushi mwingi.
Wengine wakasema Yesu Kristu sio mwana wa Mungu wala sio Mungu, ni mtu, ni binadamu tu, hana umungu. Lakini aliyetoa uzushi nani? Ni Padre Arius. Ni padre wa kanisa Katoliki Arius.
I see.
Alikengeuka. Na ndio maana kuna baadhi ya dini zimepokea hayo mapokeo ya Arius, uzushi huo. Ndio maana naambia siku zote, ninyi Wakristo mkigombana, mnazalisha dini au dhehebu lingine ambalo litaishi ugomvi wenu, litaishi kile ambacho kinawagombanisha. Yaani nyinyi Wakristo mkifarakana, kutazaliwa kikundi au dhehebu au kidini ambayo itaishi mafarakano yenu, na ndio hiyo ilivyo.
Ndio. Yeah. Watu wanayachukua yale wanayaweka, inakuwa katiba yao.
Wanaishi katiba yao. Katiba yao. Kwa maana kwamba tayari nyinyi mlikuwa mko mafarakano. Mungu, Yesu ni Mungu au sio Mungu? Hapana, padre anatoka. Yesu hana umungu. Ni binadamu tu. Binadamu tu. Kwanza hata pale msalabani hakusulubiwa. Sio yeye. Mungu hawezi kusulubiwa. Unaona? Sasa umeona binadamu. Sasa maana yake nini? Huwezi kuwalaumu hao.
Yeah.
Nani kasababisha? Kwa ndio maana mbega sisi Wakristo tunahitaji tuishi katika mafundisho sahihi.
Ndio.
Na hata kama kuna mafarakano, kuna chochote, lazima yani tukae kama wana wa Mungu. Kwa sababu tukishindwa tu sisi, watu wanachukua.
Naam, tukishindwa sisi watu wanachukua. Nilikuwa najaribu kukumbuka ile pale na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote Vimeumbwa naye.
Kweli. Kuumbwa Mungu mmoja na Baba. Umeona?
Mashairi watu
Sasa hiyo kanuni ya imani inasaliwa, unajua nini? Watu wengi hawaijui. Hayo ni mafundisho. Baada ile mkutano wa Constantinople wa Nisea ule wa mwaka 325 kama 23 au 25, walivyokaa wakasema hii ni lazima ikae yani kila siku ili mafundisho yakae kichwani.
ndio
Ndio maana ipo kwenye misa takatifu.
Naam. Naam, mtazamaji mpendwa, baada ya tusemezane namna hiyo, sasa tuelekee kwenye lulu yetu siku hii ya leo. Lulu ya Tumaini 33 leo ni miaka 33 ya Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo tangu alipowasili katika jimbo kuu la Dar es Salaam rasmi kuanza utume wake wa askofu mkuu mwandamizi. Alipokelewa rasmi na Mwadhama Laurent Kardinali Rugambwa aliyekuwa askofu mkuu wakati huo. Ilikuwa Mei 24 mwaka 1990 akiwa askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi, yani coadjutor, katika adhimisho maalum Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, ambapo hati ya uteuzi ilisomwa. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ni kardinali wa pili wa Kanisa Katoliki Mtanzania aliyeteuliwa mwaka 1998 baada ya kifo cha mtangulizi wake Laurian Rugambwa, kardinali wa kwanza Mwafrika na askofu wa tatu Mwafrika, akitanguliwa na hayati Joseph Kiwanuka aliyekuwa askofu wa kwanza Mwafrika kutoka nchini Uganda. Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo alizaliwa katika parokia ya Mwazie, jimbo Katoliki la Sumbawanga, kijamii kijulikana kama wilaya ya Kalambo, mkoa wa Rukwa, Agosti 5, 1944, ambapo Agosti 5 mwaka huu 2023 anatarajia kutimiza umri wa miaka 79 kuzaliwa kadiri ya mapenzi ya Mungu Mwenyezi. Baada ya masomo na elimu ya ngazi mbalimbali za majiundo ya kikasisi, alipewa daraja ya upadri Juni 20 mwaka 1971 na askofu wa jimbo hilo Mwasham Charles ama Karolo Msakila wa jimbo Katoliki la Sumbawanga, na baadaye alitumwa kwa masomo ya juu huko Roma, Italia, alikotunukiwa shahada ya uzamivu katika taalimungu ya maadili mwaka 1977, kisha kufundisha somo hilo kwa muda mfupi kwenye seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala, jimbo kuu la Tabora. Aliteuliwa kuwa gambera mwanzilishi wa seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, jimbo kuu la Dar es Salaam hadi mwaka 1983. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Papa alimteua kuwa askofu wa jimbo Katoliki la Nachingwea Novemba 11 mwaka 1983, akiwa askofu wa pili Mtanzania kuteuliwa na mtakatifu huyo, akitanguliwa na askofu mkuu mstaafu Josaphat Louis Lebulu mwaka 1979. Askofu mteule Pengo akawekwa wakfu wa daraja takatifu hiyo na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Januari 6 mwaka 1984 katika kanisa kuu la Mtakatifu Petro, Vatican, ambapo alilichunga jimbo Katoliki la Nachingwea kwa miaka miwili tu, 1983 hadi 1985. Oktoba 17 mwaka 1986 alihamishwa na kuwa askofu wa kwanza na mwanzilishi wa jimbo jipya la Tunduru Masasi hadi Januari 22 mwaka 1990 alipoteuliwa kuwa askofu mkuu mwandamizi mwenye haki ya kurithi wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam, na mwaka 1992 Laurian Kardinali Rugambwa alipostaafu akakabidhiwa madaraka ya askofu mkuu. Teuzi zake zote baada ya kuwa askofu zilifanywa na Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, ambapo Februari 21 mwaka 1998 alifanywa kuwa kardinali wa Kanisa Katoliki, akikabidhiwa parokia Nostra Signora della Salute mjini Roma. Yeye hadi sasa ni kardinali padri, maana zipo ngazi tatu za ukardinali, nyingine ni kardinali askofu na kardinali shemasi. Pamoja na majukumu mbalimbali katika idara za kipapa ikiwemo ya imani aliyotekeleza utume wake chini ya Kardinali Joseph Ratzinger, hayati Baba Mtakatifu Benedikto wa 16. Pia alikuwa mwenyekiti wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu Katoliki ya Afrika na Madagaskar, SECAM, kwa awamu zote mbili tangu mwaka 2007 hadi 2013. Baada ya kulichunga jimbo kuu la Dar es Salaam kwa miaka 27, Ombi lake la kustaafu lilikubaliwa na Baba Mtakatifu Francisco Agosti 15, 2019, ambapo alikabidhi madaraka kwa aliyekuwa askofu mkuu mwandamizi wa jimbo hilo Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, ambaye aliteuliwa Juni 21, 2018 kutoka jimbo kuu la Mwanza na kupokelewa Dar es Salaam Septemba 2018. Pamoja na mambo mengine aliyoinjilisha, kufundisha na kutakatifuza. Ikumbukwe kwamba miaka 23 iliyopita, yaani mwaka 2000, Kardinali Pengo alikemea vikali vitendo vya ushoga, yaani homosexuality, mapenzi ya jinsia moja, na kusema ni mojawapo ya dhambi mbaya za kufuru kubwa mbele ya Muumba hapa duniani. Pia alikemea uhafidhina na ubaguzi wa dini na kwamba ugonjwa wa ukimwi haukingwi kwa mipira bali kwa kumcha Mungu na kushika amri zake. Kauli mbiu ya utume wake ni Ecce Ego Domine, yaani mimi hapa Bwana, na ngao ya uaskofu mkuu wake inapambwa na kofia na mshipi, nyota na mnazi, rangi nyekundu, njano, kijani na bluu. Tuendelea kumwombea afya njema, kumtakia pia maisha marefu na utume endelevu katika kanisa la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mtazamaji mpendwa wa Tumaini 33, Jarife la Tumaini TV, hapana shaka umetazama Lulu ikimuhusu Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Baba, miaka 33 iliyopita akiwa mteule askofu mkuu mwandamizi jimbo kuu la Dar es Salaam, akitokea Tunduru Masasi tarehe 24 mwezi Mei 1990 ndio alipokelewa jimbo kuu la Dar es Salaam kuja kuripoti, akikabidhi hati ya uteuzi wake kwa askofu mkuu wakati huo Mwadhama Laurian Kardinali Rugambwa kwamba baba, nimekuja kuripoti, nimeteuliwa kuja kukusaidia.
Mwandamizi. Dar es Salaam.
Na baadaye akarithi madaraka ya jimbo 1992, lakini 1998 akiteuliwa kurithi pia ukardinali.
Ukardinali.
Yes. Huyu ndiye Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo, na tunazungumza miaka 33 katika kipindi Tumaini 33.
33. Kabisa. 33 kwa 33.
Kwa hiyo utaona safari ina uhusiano sana na Tumaini 33, na inawezekana mbele ya safari kama ambavyo tumekuwa tunazungumza, basi tutampata siku moja akizungumza kwenye kipindi hiki kuhusiana na hiyo miaka 33 ya utume wake akiwa mtendaji, lakini akiwa mstaafu katika jimbo kuu la Dar es Salaam.
Tatu tatu. 33 ya. Sawa, safi kabisa.
Tuone safari yake toka uandamizi kuwa askofu mkuu mwenye madaraka na baadaye kustaafu kwake. Tunaweza tukapata picha pia ya hilo, na natumai basi iko siku litatokea hapa hapa katika Jarife. Mimi na baba tutakuwa tunampiga maswali Mwadhama, tunasaidiana pale ambapo tutataka watu waelewe shughuli ya kuwa padri au kuwa askofu ikoje. Watu wanafikiri vitu vyepesi vyepesi, wakati mwingine ni safari nzito.
Kubwa ni ngumu.
Ehe baba, sasa tunamalizia.
Ndio, tunamalizia kusema kwamba kwanza tutambue Mungu ni mmoja katika nafsi tatu.
Ndio,
Lakini ili tumjue Mungu katika ukamilifu, wewe ametupa Roho Mtakatifu aliye nafsi ya tatu ya Mungu, ambaye ni Mungu mwenyewe. Kwa maana ili tuweze kuitwa wana wa Mungu tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
ndio,
Nje ya hapo hatutaweza.
haiwezekani.
Kwa sababu huyu ndio msaidizi wetu. Haonekani lakini anatenda kazi. Na ndio maana hata kwenye kanisa ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio atakuongoza umjue Mungu katika ukamilifu wake. Ni msaada wa Mungu wote huo. Ni Mungu anaamua kujishusha tu katika sura hiyo, aweze kusaidia viumbe vyake kuweza kumfikia yeye.
Ni msaada wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni Mungu yule yule na ambaye basi anatenda kazi. Watu wengine unakuta wanakuwa nasema kuna chloroquine ya kidonge, kuna nini dawa za malaria, kuna kidonge, kuna maji, kuna simeta ehe.
Metakelfin,
Lakini yote hiyo ni kujaribu fancy dust, kuna jaribu au wewe kwa mfano mtangazaji ukiwa hapa kazini unakuita jina gani?
Fansida,
Gau. Ukiwa nyumbani unaitwa baba, ukiwa na mke wako anakuita mume wangu, ehe, au baba fulani hivyo.
Baba, mme wake,
Lakini mtu ni yule yule.
Majina tu lakini ni yule yule.
Mwalimu akiwa shuleni anaitwa mwalimu, akiwa nyumbani mama au baba, akiwa na marafiki zake anapewa nickname, majina yale ya kimtaani hivyo tu.
Sasa ya kimtaani mengi mengi tu.
Kwa hiyo hata sisi mapadri unakuta mwingine atakuita sabuni, mwingine atakuita omo, mwingine atakuita ukienda nyumbani anakuita mwanangu, kuita nani, hivyo ni majina tu katika umma, lakini mtu ni yule yule.
Sawa sawa. Yule yule ana majina yake, ndio maana yale mengine Yehova, Yehova ile Lakini ndio huyo huyo unampata umo umo roho wake, unampata umo Mungu Mwana, unampata umo umo yeye Baba Muumbaji, au sio?
Lakini Mungu na yeye anakuja katika nafsi hizo. Nafsi hizo. Yehova ile, Yehova Elohim, ndio. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ni tendo ni kubwa na ni sherehe kubwa, lakini cha mwisho ni kwamba tutambue kwamba kila Dominika na hata katika kila azimisho la misa tunaazimisha Utatu Mtakatifu,
Sasa.
kwa sababu kila azimisho la misa lazima utaje. Utamtaja Mungu Baba, utamtaja Mungu Mwana, utamtaja Mungu Roho Mtakatifu. Lazima utaje tu. Mungu lazima atajwe. Kwa maana yake hii sherehe ya Utatu Mtakatifu kanisa imeweka kama sehemu maalum, kwa maana kwamba watu wapate fundisho.
Sasa.
Watu wafundishwe. Na ndio maana hata sema pale naambiwaga siku za sherehe kama hizi hazijawekwa kwa bahati mbaya, tutoe katekesi juu ya Utatu Mtakatifu, kwa sababu ni fumbo, litafumbuliwa lini? Maana tunafundishana, fumbo limefungwa. Kwa hiyo tunahitaji kufundishana ili basi tuzidi kuimarishana katika imani. Ni hayo tu mimi kwa leo.
Baba, nakushukuru sana, na mtazamaji mpendwa pia nakushukuru kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi wakati tunapofikia tamati, nikiwashukuru pia wenzangu Meki Makali akiwa MCR, lakini pia Simon Peter kule TX. Shukrani pia kwa programa vipindi Tumaini TV Samson Tiba. Mshukuru pia Sister Leonora John Ng'anunga kwa ushirikiano wake, na pamoja na wote ambao kwa namna moja au nyingine wanaunga mkono uwepo wa kipindi hiki hapa Tumaini TV. Sina shaka kwamba mambo makubwa yanakuja.
Kabisa.
Mambo makubwa mtayaona kupitia kipindi hiki. Baba, tufungie kwa sala.
Na nafunga kwa sala. Karibuni jamani, tununue Moyo Mtakatifu wa Yesu, kikombe na peni. Tumnunulie mtangazaji wetu Gau
Lakini pia bahasha wasisahau huko kuchangia,
na bahasha, tuchangie.
walau mambo yaende sawa.
Atukuzwe Baba na Mwana Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Yesu mwenye moyo mpole na mnyenyekevu, fanye mioyo yetu ifanane na moyo wako.